Muungwana, kufanikiwa kwa kikosi cha jeshi kwenye vita hutegemeana sana na aina ya silaha ambazo wanazo. Vivyo hivyo kufanikiwa katika eneo la pesa na utajiri inategemeana sana na aina ya maarifa ambayo unayo. Kwenye video yetu ya awali tulibainisha mambo makuu matatu ya kuzingatia kwenye eneo la pesa na utajiri, na siku ya leo tunakwenda kuchambua kipengele cha maarifa. Muungwana, kila mmoja anajua yuko vizuri katika eneo gani, japo wapo ambao wamepoteza dira kwa kujikuta wakifanya kila kazi kwa sababu wanahitaji fedha, lakini kiuhalisia kila mmoja ana uwezo mkubwa katika kitu fulani. Sasa siku ya leo nakwenda kukuambia kwamba maarifa unayoyahitaji sio kila maarifa tu, bali unahitaji maarifa yale ambayo yanajikita kwenye lile eneo ambalo unataka kubobea kwalo. Sawa sawa, kwa sababu hatupati kwa sababu tu tumetaka kupata, tunapata kulingana na eneo ambalo tumejipata au kulingana na eneo ambalo tunaliweza zaidi. Kwa hiyo inawezekana ulikuwa unasoma vitabu kwa sababu usomaji wa vitabu ni mzuri na ni wa muhimu, lakini kitu cha msingi na cha muhimu zaidi, soma au jifunze vitu kwa kina kulingana na eneo ambalo unataka kuwa vizuri, kulingana na eneo ambalo unataka likulipe, kulingana na eneo ambalo unataka likupe mafanikio. Sio tu kusoma kila kitu. Sawa, utakuwa vizuri, utakuwa mtu chanya, lakini jikite sana kwenye kusoma kwenye kile kitu ambacho unataka ukibobee, unataka uwe vizuri kwenye hicho, na hapo ndipo ambapo utapata mafanikio na kukua vizuri kiuchumi. Naitwa Mwalimu.